Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa wanachodai kuwa ni utepetevu. Peter Kanyita anasema madaktari katika hospitali hiyo walichukua muda kumhudumia mwanawe. Hospitali ya Kenyatta hata hivyo imekanusha madai hayo na kusema kisa hicho kitachunguzwa.
Joyce Wayua Kanyita mwenye umri wa miaka 16 alipelekwa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta saa 4:30 jana usiku kutokana na udharura uliokuwepo baada ya maagizo kutoka hospitali ya Mathare. Walipofika Kenyatta hakupewa huduma haraka kwa mujibu wa wazazi wake.
Mimi nilipokuja na mtoto wangu hakushughulikiwa, na huyu mtoto alikuwa anaonyesha mpaka kwa ishara, alikuwa anaonyesha kwa ishara anahitaji hewa, because pale mbeleni hata wakati amekuwa akipelekwa hospitali alikuwa anaenda anakosa oxygen, na akiwekwa oxygen tu mara moja anajisikia. Mimi nilijaribu kubilizi na madaktari, nikapilizi na madaktari, nikajaribu kuangalia vile mtoto atasaidiwa, mtoto apumui.
Wazazi wa mwenda zake sasa wanataka haki wakidai kuwa mtoto wao alifariki kutokana na utepetevu wa madaktari. Hospitali imedai madai ya wazazi hao hayana msingi ila kisa hicho kitachunguzwa.
But from the word go, wakati tulikuja, kama wangempatia first aid mtoto wetu angekuwa leo.
Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali hiyo. Befin Okoth, NTV.
Mwaka 2010.